Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya KMC. Hii ni mechi ambayo KMC wanajua kwamba wamefungwa vizuri tu wili beta. Simba Sports Club walikuwa bora kila eneo zaidi ya KMC. Fadlu alifanya homework vizuri sana, alijua KMC hivi karibuni wana tatizo la kuacha space sana, hasa kwenye kiungo na distance kubwa baina ya mistari yao mitatu pale ambapo hawana mpira. Nao ni nini Fadlu alifanya kwa vijana wake? Moja, rotation ya wachezaji wake wa kiungo kubadilishana nafasi, Ahoua, Chasambi, Awesu, Fernandezi na Ngoma, lakini bila kuharibu muundo wa timu. Mbili, mara zote akibadilishana nafasi bado utaona kuna box midfield kwenye kiungo, wawili chini wawili juu yao, bila kujali ni nani, ila hizo nafasi lazima kuwe na watu. Kwa nini? Tatu, ili kutumia vizuri space wanazoacha KMC, na ndiyo maana kila wakati viungo hao watano wakiwa na mpira wanaonekana wapo huru sana na muda wanao wa kutosha. Good game plan. Baada ya hapo ni jinsi gani Kapombe na Nouma watakavyokuwa wanadumisha mapana ya uwanja na kutawala eneo lote la pembeni ya uwanja dhidi ya wingers plus fullbacks wa KMC. KMC leo walikosa kila kitu ambacho kilipaswa wawe nacho dhidi ya Simba Sports Club: umakini na mpira mguuni, kufunga space, kujituma zaidi bila lani angalau kidogo. Zile dakika kama 20 za kwanza za kipindi cha pili walionekana kama wametulia zeni, quality ya Simba ikabadilisha upepo tena. Moja, leo KMC wamefungwa na vitu viwili, rotations ya viungo wa Simba na runs za fullbacks wa Simba Sports Club. Mbili, Rahimu Shomari amepewa darasa huru la kuwa fullback na kaka yake Kapombe, kipaji kipo mule na muelewe kijana. Tatu, Ngoma passing game apewe maua yake. Nne, Chasambi na Awesu good game wanazielewa space. Tano, Kenny Ali hana mambo mengi uwanjani, make it simple. Sita, Mukwala kakosa goli tu lakini mengine is good. Saba, Ahoua 5 goli plus 4 assists tayari mpaka sasa ufanisi. Nane, Kapombe plus Nouma maua yao wapewe, utasema wingers Nouma katengeneza nafasi kama nne, uchaguzi mzuri wa pasi na cross zake, mambo yalikuwa ni moto. Hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika, Simba Sports Club magoli 4, huku KMC ambao wamepoteza sufuri hawajapata chochote mpaka sasa hivi. Wekundu wa Msimbazi Simba katika ligi kuu ya NBC Premier League wao ndio wanaongoza ligi wakiwa na pointi zao 25, huku nafasi ya pili wakifuatia wananchi Yanga ambao wana pointi zao 24. Unawaona wapi Simba katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League? Unadhani wanaweza kachukua au hawawezi? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako hapo, nasi tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali.